Zuchu, habari imetufikia Zuchu. Hatuwezi toa kolabo na Mkenya yoyote. Huwezi toa kolabo na Mkenya yoyote. Na hakuna vile huko. Hata fadhali Zari. Tuko na shemeji yake, shemeji yetu mwingine ako huku ni anaitwa ngaje huyo? Tanasha. We mwenyewe una kitu.
Namba ngapi?
We namba ngapi kwa hiyo boma? We namba ngapi kwa hiyo boma? Fikiria kabla uongeleshe wa Kenya, uongeleshe ufiki. Wewe
Tunampia miezi 6 kama package ya kompyuta.
Tunakupea miezi 6 kama package ya kompyuta, uone kama huyo mjamaa atatoroka. Unajua umeolewa na mwanamke mwenza. Bibi ya Pididi. Chunga, fikiria tena, tukome we Zuchu. Sawa, ripoti kufikie.
Wakenya, Zuchu anasema hatuwezi piga kolabo na Mkenya yote msanii. Ati lazima tuombe msamaha kwa president wao huyu mama. Sisi tuombe msamaha. Kwani nani alikuwa anataka kupiga kolabo na Zuchu? Zuchu maimbo zake ni za chakula. Kama sio hani, anakuja kwa sukari. Kama si sukari ni chapati. Mkenya mgani anataka kupiga kolabo na huyu mchana? Kama ni wimbo, sisi ndio tunaweza fundisha wimbo.
Ndugu zangu wa Kenya, venye mmesikia Zuchu amesema hataki kolabo na Wakenya. Zuchu, sisi pia kama Wakenya tumekukataa. Sio tukataa, sisi pia tumekukataa. Na tunaenda kukuunfollow, hata tukuripoti, atublock account yako, tunaenda kukuunfollow, tunatoa followers zetu wa Kenya, ubaki na Watanzania wenu. Si umetukataa? Sisi pia kama Wakenya tumekukataa. Tunaenda tu kukuunfollow, tunatoa followers yetu. Ubaki na Watanzania wenu peke yake.
You baby, let me talk to you, yeah? Listen, first things first, Kenyans have not disrespected Samia Suluhu.
Yeah.
Me being one of them. I can never disrespect a head of state. I mean, you guys have your own challenges, we have our own challenges, and that's the beauty of this beautiful continent.
Yes.
Do you understand? And I leave it at that. On the story of you not saying or you refusing to do a collaboration with a Kenyan artist, I don't think none of us want to do a collaboration with Let's just put it out there.
Yeah. When you think about it, hata mimi ngoma za Zuchu najua kaa mbili moja. Siwezi sema hata jina, but nikisikia najua.
Sukari.
Oh, hiyo sukari.
That's Zuchu, right?
Eh, hiyo ni Zuchu.
Yeah. Oh.
Hiyo angesema wasee wenye wanasikia hii uchungu ni wasee wa huko side za coast.
I was like, okay.
Unaona huko coast. Huko coast ndo wasee, najua hata mtajam. Big shout out. Huko coast ndo wasee wanasikia uchungu that hakuna collab inaenda kuhappen na Kenya na nini. But when you think about it, hey, hii ni influence gani mprezo wako nayo mpaka mnakataa kupiga muziki, bro? Hii ni ndio maana, by the way, you know one thing I even said before, maybe ile time ikifika we need a female president. Unaona vile, hear me out on this one. Unaona vile wanaume hawezi ambiana good night, wanaume hawezi, hata kama unapenda kazi ya president wako, huwezi isema tu outright juu ni ndume labda. Mimi na feel ikiwa when you get a female president, kitu yote anadu tutakuwa tunasikiza.
Okay.
Na feel tu
As Kenyans.
As Kenyans.
I mean, possible, man. And listen, I think we're probably closer to that than we think. We might actually be ready to get the first female president in this country. But somebody needs to help Zuchu translate this video because we did it most in English. Probably should.
So I was listening to Homeboyz Radio of Lotan and Kibbs, and they were talking about how Zuchu is saying she does not want any collaborations with Kenyans because we have no respect at all for the president and we should ask for forgiveness. But until then, she's never going to do a collaboration with any Kenyan. And I'm like, girl, bye. Girl, bye. Good riddance, because most of your listeners, not even most, many of your listeners are from Kenya. Yeah. The many shows you do and the ones that you're paid really well, Kenya. I don't think your country can pay you the way we pay you here. And if we remove ourselves from the equation, I literally do not see anything left apart from you just being Diamond's puppet. So girl, bye. Your threats do not affect us in any way. Cannot. When you say Kenyans, it's like you're generalizing every Kenyan. We did not disrespect your president. If you look really well, nyinyi ndo wachokozi. Nyinyi ndo mna come for us. You're the ones who are disrespecting Kenyans. So when you come, come correct, darling. You're not all that.
Without us, you're nothing. Tanzania tunawalipanga pesa mingi kukuja hapa.
Baby, let me talk to you, yeah? Listen, first things first, Kenyans have not disrespected Samia Suluhu.
Yeah.
Me being one of them. I can never disrespect a head of state. I mean, you guys have your own challenges, we have our own challenges, and that's the beauty of this beautiful continent. Do you understand?
Yes.
And I leave it at that. On the story of you not saying or you refusing to do a collaboration with a Kenyan artist, I don't think none of us want to do a collaboration.
Yeah. When you think about it, hata mimi ngoma za Zuchu najua kaa mbili moja.
Let's just put it out there.
Siwezi sema hata jina, but nikisikia najua.
Sisukari.
Oh, hiyo sukari.
That's Zuchu, right?
Eh, hiyo ni
Yeah.
Oh.
Zuchu. Eh, hiyo angesema wasee wenye wanasikia hii uchungu ni wasee wa huko side za coast.
I was like, okay.
Unaona huko coast? Huko coast ndo wasee, najua hata mtajam. Big shout out. Huko coast ndo wasee wanasikia uchungu that hakuna collab inaenda kuhappen na Kenya na nini. But when you think about it, hey, hii ni influence gani mprezo wako nayo mpaka mnakataa kupiga muziki, bro? Hii ni ndio maana, by the way, you know one thing I even said before, maybe ile time ikifika we need a female president. Unaona vile, hear me out on this one. Unaona vile wanaume hawezi ambiana good night, wanaume hawezi, hata kama unapenda kazi ya president wako, huwezi isema tu outright juu ni ndume labda. Mimi na feel ikiwa when you get a female president, kitu yote anadu tutakuwa tunasikiza.
Okay.
Na feel tu
As Kenyans.
as Kenyans.
I mean, possible, man. And listen, I think we're probably closer to that than we think.
Yeah.
We might actually be ready to get the first female president in this country. But somebody needs to help Zuchu translate this video because we did it most in English. Probably should.